Kituo cha DW Kiswahili leo wameendesha mdahalo unaojulikana kama Maoni Mtaani, ambapo katika mdahalo huo wahudhuriaji walikuwa vijana kutoka vyuo mbalimbali nchini Tanzania. Mdahalo huo umefanyika katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam.
Ladies and gentlemen, a very warm welcome to you all. This is Josephat, and he translates today for me.
Mabibi na mabwana, wageni waheshimiwa, karibuni sana kwa shughuli hii ya leo.
It is an immense pleasure to be able to welcome our panelists, Salome Kitumbari, Lovelet Lwakatare, Nasoro Kitunda, and Jawadu Mohamed.
Ni furaha yangu kuwakaribisha wanajopo wetu Lovelet Lwakatare, Nasoro Kitunda, Jawadu Mohamed na Salome Kitumbari.
He pronounced it much better than me. A cordial karibuni to everyone here. I'm delighted to be with you today.
Nina furaha kubwa sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Karibuni sana.
Kwa niaba ya washirika wenzetu DW na sisi ITV, uongozi na wafanyakazi wote, tumefurahi kuja tena kwenye hii stage kwa sababu mwaka jana tulikuwa, mwaka jana mwaka juzi kabla COVID, tulikuwa hapa na kesho leo ile sayansi ambapo tulitoa tuzo kwa wanasayansi vijana. Tumerudi tena vijana tena kwa sababu vijana si taifa la kesho, vijana ni taifa la sasa. Na nafasi yoyote ambayo mnaipata ya kuweza kujieleza, msiache kujieleza.
Basi naomba nikabidhi sasa kijiti kwa waongoza mada kwa mdahalo huu. Karibuni sana.
Naam, upo tayari lakini hampewi nafasi. Lakini linakuja swali jingine pia la kuongezea kabla hujapewa nafasi.
Lakini nafasi wamepewa kama hivi leo ya kusikiliza maoni yao. Hii ni nafasi pia.
Naam, lakini pia uongozi labda bila shaka haupo tu katika masuala ya siasa, sio tu kwenye wa siasa au katika uongozi wa serikali. Kuna uongozi kwenye kampuni, kuna uongozi kwenye vyama vya kawaida. Kwa nini ikawa dhana kila siku tunapozungumzia kuhusu uongozi mawazo yanakwenda moja kwa moja kwenye siasa? Je, hapa ni kwenye mkwamo wa vijana na uongozi?
Asante, swali zuri sana. Mimi nimesomea siasa na katika imani yangu ni kwamba kama siasa ikitumiwa vizuri, siasa ni chombo kikubwa sana ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya binadamu na duniani kote. Na ni kupitia siasa ambako tunapata viongozi ambao wanatengeneza sera, wanatengeneza dira za nchi, za jamii zetu, na hata kama tutapata vijana kwenye nafasi nyingine za chini, lakini bado tunahitaji kuwa kwenye senta ya nafasi ambayo tutafanya maamuzi ya kisera, ya dira, kuona ni wapi nchi inakwenda.
Nasoro Kitunda, ni mawazo yake Lovelet, mchongoza mada kuhusiana na mada yetu ambayo tunazungumza vijana na uongozi. Kwa upande wako Nasoro, nafasi ya kijana ni ipi katika masuala ya uongozi hasa?
Kwangu mimi nadhani ni muhimu kutizama, tutazungumzia dhana hii ya vijana, ni muhimu kutizama hivyo, lakini kama ulivyosema, muda mwingine tunafanya makosa kudhani dhana ya uongozi ni dhana ya vyama vya siasa. Muda mwingine tunafanya makosa sana kudhani dhana ya uongozi ni dhana ya vyama vya siasa. Na hicho kipindi cha Azimio la Arusha, Mwalimu alijaribu sana, hasa katika vijiji kule, wana vijiji hawa kujiamulia mambo yao wenyewe, kuwa na haki ya kujiamulia mambo wenyewe, kama wanalima walime mazao yao wenyewe, hata hayati Sokoine. Sasa haya yote nadhani sasa yafanyiki. Vijana hawa wanatumika tu kama daraja kwa wanasiasa. Hakuna fikra tunduizi hasa za kutathmini wapi tumetoka na nini kinaweza kuongoza hasa kuwajenga vijana katika nafasi hizo.
Tunakwama wapi ni swali la kujiuliza Watanzania wote, kwa sababu ukiangalia kama tulianza vizuri na wazee wetu, watangulizi wetu wakaweka misingi mizuri kabisa ya kuandaa viongozi. Kulikuwa na mpaka vyuo vya kuandaa viongozi. Maana yake kuna mahali tulikwama kuunganisha zile juhudi walizozifanya na sisi tunapoelekea. Wapi tulikwama? Tulishindwa kuwa na, tunasema ni mentorship. Namna gani tunaandaa hawa watu kuanzia ngazi ya familia, mtu anaandaliwa kuwa kiongozi mpaka mahali akiwa chuoni mpaka anapokwenda kwenye kazi. Tulikwama kuwa na mpango ambao unatekelezeka. Tulikuwa na sera ya vijana ambayo imefanyiwa mapitio mara nyingi kuanzia mwaka 1996 imekuwa ikifanyiwa mapitio, lakini je, tuna nyaraka hiyo? Nyaraka hiyo kwa kiasi gani imetekelezwa?
Kwanza tunataka kujua swala la hawa vijana kuandaliwa, lakini wao pia kujiandaa katika masuala ya uongozi.
Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya watu kwenye jamii au baadhi ya viongozi wanachukulia vijana kama watu wenye mihemko, watu wenye vurugu, lakini pia kuna dhana ya vijana kutumika. Tunamtazama vipi kijana katika swala la uongozi kwa muktadha huu?
Mimi kidogo siamini sana kwamba vijana kutokuwa katika nafasi za uongozi sababu kuu ni vijana kutokuwa na sifa. Hilo mimi siliamini. Wala siamini kwamba sababu kuu ni mifumo kutoandaa vijana. Hilo siliamini. Ila ninaamini kwamba mifumo ya sheria ambayo ina ubaguzi wa aina fulani, lakini kitendo cha uongozi kujinasibisha zaidi na matumizi ya fedha, kwamba mwenye fedha ndiye anaweza kupata nafasi, japo hilo linafanyika kwa siri, halionekani katika hali ya kawaida, lakini ili upate nafasi yoyote ya uongozi, hasa katika uongozi eneo la kisiasa, ni lazima mtu awe na fedha nyingi. Sasa ni kijana yupi mwenye fedha hizo? Kwa mfano, ili angalau upate uongozi wa kiti cha udiwani katika eneo lolote la kijijini katika nchi ya hapa Tanzania, inakuhitaji uwe angalau kidogo, angalau uwe mshindani wa maana, uwe angalau na salio la shilingi milioni 20 pesa ya Kitanzania. Ni kijana yupi wa kawaida ambaye anaweza angalau kuwa na hicho kipato, angalau ajiingize katika ule ushindani ambao unatumia fedha? Sasa mimi nafikiri na nadhani kwamba eneo la kwanza ambalo liliondosha vijana kutoka kwenye nafasi za uongozi na kuleta watu ambao ndio wenye nguvu na wenye ushawishi mkubwa katika jamii ni swala la uongozi kubadilika kuwa bidhaa, uongozi kuanza kununuliwa, rushwa kutawala katika uongozi, lakini mapambano ya kitabaka ambayo yalitokea ndani ya mifumo yetu ya kijamii ambayo yanamweka mbali kijana na yanaweka wale watu wenye nguvu na ushawishi mkubwa, ndio liliwatupa kijana. Kwa hiyo mimi naona katika ile eneo la kwa nini vijana wanaonekana wanafanya vizuri katika kilimo, vijana wanaonekana wanafanya vizuri katika sekta ya viwanda, vijana wanafanya vizuri katika usafirishaji, vijana wanafanya vizuri katika uvuvi, vijana wanafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini inapokuja katika eneo la siasa na kutunga sera, kijana anakosa sifa, kijana anakosa uzalendo. Kwa nini uzalendo katika eneo hili? Lakini huku ambapo ndiko injini ya kuendesha uchumi wa nchi, injini ya kufanya mambo yaende, tunamuona kijana ndiye anayefanya kazi zaidi na ndiye anayeleta matokeo. Sasa utaona kuna mpango wa siri ambao hauko wazi, ambao ndio unaoratibu mambo na pengine ndio unaomweka kijana pembeni na kijana kumsingizia kwamba pengine vijana hawajalelewa vizuri, hawana maadili, sio wazalendo.
Inafikirisha sana sasa hivi tukiulizana humu ndani kimya kimya, vijana wangapi ambao wanamiliki ardhi, vijana wangapi ambao wana assets, ambao wana vipato ambavyo kweli vina uwezo wa kumudu maisha. Kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo kipimo cha kijana ambaye ameendelea hivi sasa ni tabu kweli ukipata, na ndivyo hivyo inapelekea hata tunapoanza sasa hatuna ile, hatujiamini hata kuchukua nafasi za uongozi, kugombea kwenye chaguzi. Kwa hiyo ni swala ambalo linafikirisha kidogo.
Swali ambalo nilikuwa nimeuliza hata vijana, sijasikia hata mmoja ambaye amejibu kwamba vijana ambao wamepata nafasi wamebadilisha chochote, lakini pia vijana wanaaminika.
Wako vijana wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri. Nimesema katika viwanda wako vijana wengi sana wanafanya kazi nzuri katika makampuni, wako vijana wengi sana wanaofanya kazi nzuri sana katika eneo, kwa uchache sana katika eneo la utungaji sera. Kwa hiyo swala la kuaminika kwa vijana haliwezi kutumika kama kigezo cha kuwanyima vijana fursa, kama ambavyo ndani ya rika la wazee na watu wazima wapo ambao hawaaminiki. Hatutarajii hata kwa vijana wote kwamba wanaweza kuaminika, ila tunatarajia kwamba tupate nguvu vijana wenye uwezo mkubwa, wenye hamu, wenye kasi zaidi, wenye uwezo wa kufikiri zaidi, ili waweze kukimbizana na shughuli ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Na kusema kweli, hakuna uwezekano mkubwa wa kufika kwa haraka kama hatuna kundi la vijana. Wazee wanajua njia, lakini mara nyingine wanachelewa kufika. Vijana wanaweza wasijue njia, lakini wanafika kwa haraka zaidi.
Kuna swali nimeuliza hapa ambalo mimi natamani sana kupata majibu kwa wale ambao tayari wamepata nafasi, aidha labda serikalini, za kisiasa, kwenye makampuni, kuna lolote kile ambacho tunasema kwamba kimebadilika ama cha kujifunza kiasi kwamba kijana anaweza kuaminika tena akapewa nafasi?
Naomba labda sure. Naam.
Ukiniuliza ninaweza kusema kuna ambapo vimebadilika. Wapo vijana wanafanya vizuri sana kwenye uongozi. Tuna role models wengi tu wanafanya vizuri. Hata sisi kukaa hapa ni kwa sababu tumekuwa role model kwenye sehemu zetu tunazoongoza, ndio sababu mkaweza kutuona. Kwa hiyo vijana tunafanya vizuri. Tatizo kubwa pia ni kuaminika. Amezungumza vizuri kaka hapa kwenye kuaminika. Kama ambapo kuna ambapo wapo ambao hawaaminiki katika rika lingine, pia hata kwenye vijana wapo vijana ambao hawaaminiki. Wapo vijana wenzetu ambao tumeona wamepewa dhamana na matokeo yake wametumia vibaya zile nafasi zao walizopewa. Kwa hiyo hao ndio wamekwenda kuharibu zaidi ile kuongeza kiwango cha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba tukiwapa vijana wana miemko, uwezo wa kuvumilia na kustahimili mambo ni mdogo, uwezo wa kufanya maamuzi kwa kutanguliza busara ni mdogo. Kwa hiyo wamekwenda kuongeza zaidi, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kunyima vijana wasipate nafasi. Bado vijana tunaweza kuleta mabadiliko katika nchi kuanzia ngazi ya familia zetu.
Kwa niaba ya wenzetu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki cha Maoni Mtaani, na leo mada ilikuwa ni vijana na uongozi.
Uongozi.
Mimi naitwa Farhia Mitle kutoka ITV Radio 1.
Mohamed Khelef na Deutsche Welle Kiswahili, tunashukuru sana sana kabisa.
Tunakutakia na.